Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Nasemaje? Kumekucha na makucha yake, yani pambe raha, ili mradi pambe tu, mambo yanaenda, mambo yako bulburi, mambo matamu, mambo maleshi. Upepo wa Idaya umeisha, mvua za mafuriko zimekwisha, basi kimekuja kiangazi, nakwambia jua kali hatari. Usipopaka mafuta mguuni mama, ukitoka hapa hatua 10 mbele mguu umepauka, huo mguu umepauka, utafikiri umeokota makopo. Basi ili mradi tuweka eka. Ila holo ni holo, uzima tunao, pumzi tunao, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Haya, leo nimekuletea chibibu na chibabu, chibibi na chibabu. Mupo chibibi na chibabu, mupo nyonyo? Ehe, chibibi na chibabu hawa, kuna mtu kaniletea, kanitumia, ananiambia mwangalie hivi huyu Wema, huyu chibibi, chibibi ana akili kweli huyu? Hilo chibibi nimempa mimi, ana akili kweli huyu? Yaani alishajitoa kwa huyu bwana. Akawa na date na watu wake wengine, akaendelea nao. Ghafla huyu bwana sijui kamfanyia nini, sijui bwana kamsomea dua, huyu bwana sijui kamfanyia kitu gani, hatimaye tena akarudi tena kwa huyu bwana. Huyu bwana hatakiwi na ndugu zake, yani mamake Wema hamtaki Whozu. Kwa Wema mashabiki zake wengine wanalalamika, kwa nini amerudiana tena na Whozu wakati alishatoka, alishakuwa yupo naye bibi huyu tena mtu mzima huyu, heji go, kilomita zimesoma, kashaishi nusu karne, lakini akili yake haikomai, akili yake ni ya kitoto. Anadate na Whozu, Whozu atampeleka wapi? Atampa maisha gani? Sawa, unapata furaha ya moyo, lakini utapata maisha gani? Unaona? Kwa mashabiki zake wanalalamika, nikasema okay, isiwe tabu, isiwe shida. Mchawi bando tu. Nitaingia YouTube nitaenda kulijibu swali lako. Ndo nimewaleta hawa chibibi na chibabu kuja kujibu swali la huyo la hao mashabiki zake. Jamani, niwaambie hivi, mimi huwaga sipendi unafiki. Siku zote huwa nawaambia, maisha ni uamuzi. Maisha ni vile wewe mwenyewe unachagua unataka uishi namna gani. Moyo wako na nafsi yako vinavyokuongoza, utakavyotaka uishi, basi ndio hivyo unaishi, unafurahia maisha yako. Ni wewe mwenyewe unavyochagua na maamuzi yako. Sasa huyu dada, sawa kweli kilomita zimesoma, age go, ni mtu mzima, namba nyingi tu zimesoma. Wema 2016 yuko Miss Tanzania na miaka sio 19, mimi nakumbuka namaliza darasa la 7 2006, huyu ndo yuko Miss Tanzania. Kwa ni namba nyingi zimesoma, ni mtu mzima, lakini ng'ombe azeeki maini, utu uzima wake haijalishi. Utu uzima wake haijalishi, ng'ombe azeeki maini. Mwenyewe ndo kampenda, roho yake mwenyewe imesuzika, roho yake akiwa na chibaba, akiwa na huyo Whozu, ndo moyo wake, nafsi yake inakuwa nzuri, ndo anajisikia raha. Sasa nyinyi inawahusu nini? Nataka tu kuwauliza nyinyi inawahusu nini? Mkaege, mtulize makomo yenu au majumbani kwenu, muache watu wafurahie maisha yao. Niwaulize tu swali dogo. Hivi nyinyi mnajua kaka zenu, wajomba zenu huko watu wanaotembea nao? Usikute kaka zenu wanatembea na mishangazi ya hatari na nyinyi hamjui, mnawafuatilia maisha yao. Ukute mke alomoa kidogo dogo, lakini huko nje ana mishangazi ya kwenda. Kwa hiyo mwacheni huyu shangazi, Hayupo na mjomba, enjoy maisha. Mwacheni enjoy maisha. Sawa, ndiyo yeye shangazi, lakini mwenyewe ndo kachagua kidogo dogo chake kibenteni chake mwenyewe anakipeta kwenye ungo kama mchele. Kwa raha zake pambe, maisha yanaenda na nafsi yake imelizika. Na mwenyewe anazidi kujiona mtoto huyu dada kwa sababu sijui hajazaa. Hey, hello. Sitaki mie. Wewe uogopi. Anazidi kujiona mtoto kwa sababu sijui hajazaa. Basi tena ndo anazidi kujikuta mtoto dada. Anazidi kujikuta mtoto, ndo anazidi kutaka watoto. Dada kisa naona hajazaa. Kwa mwacheni, mwenyewe ndo anavyoona, anafurahia maisha yake. Nyi watu wangu wa YouTube kaeni kimya. Angalieni nyinyi mashabiki zake Wema, angalieni, mwacheni Wema jamani, ng'ombe azee kimaini. Mwacheni yale raha zake, yale bata zake, inawauma nini? Inawakela nini? Inawasokota kitu gani? Wewe umemwona Wema anatembea na kibenteni kidogo dogo, na wewe toka kama naye ni mshangazi, katafute kibenteni chako, betenua naye huko kwa raha zenu.
Kuliko kukaa kusema wenzenu Wema kafanya hivi kafanya vile. Mimi bwana mimi sipendi bwana, mwaga mnaniuzi hamjui tu. Mwacheni mtu ale raha zake kwa raha zake, yeye ndio mtu mzima mwenyewe. Nyinyi yeye ajioni kama mtu mzima kisheti, mpaka nyinyi oh, si mtu mzima kisheti, si vimekwenda vimerudi, anambemenda mtoto. Anambemenda wapi? Mmeona kabemendeka sasa hivi anavaa nepi Whozu. Mtoto kwa mama yake Wema ana kadi lake la kliniki, hana kadi lake la kliniki wala nini tangazo lake, hamna muhitaji mtoto. Mwacheni mwenyewe kalizika kuiona ya kizee. Kwa hiyo mwacheni Whozu wa watu wa enjoy maisha yake, kalizika kuiona ya kizee yenye mvi. Nyinyi inawahusu nini? Inawahusu nini? Vitu vingine muwe mnaacha, muache watu waendelee na maisha yao. Kwanza hamwezi jua penzi la mzee na kijana vinanogaga, pengine vinanoga kweli kweli. Na sasa hivi nao kaka zenu wadogo wadogo, nao sijui watoto zenu wadogo wadogo, mkae mseme nao, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaofuata mashangazi. Sio kwamba wanaenda wanashikwa mikono, wanavutwa au wanabakwa. Mupo wenyewe na vielele vao viedenswede wanawafuata mashangazi. Kwa mashangazi kama kawaida wanajiria raha zao. Wema anajiria mwenyewe maini, mtoto kijana bado mbichi anakula kitu freshi. Hali kitu kilichochunda, kilichochacha, kitu freshi. Kwa mwacheni ifike hatua, muheshimu mahusiano ya watu, mwache mahusiano ya watu yaendelee. Mkae majumbani mwenu mtulize makomwe. Kama mna makasiriko, tafuteni makasiriko yenu pa kuyapeleka. Mupo, tafuteni makasiriko yenu pa kuyapeleka. Na wewe katafute kibenteni chako huko kizoe mtaani, kije kipige sopsopu, kiogeshe, kiweke kiwe kizuri. Tembea nacho, vimba nacho, posti nacho, fanya kila kitu nacho. Maana wanaume wa siku hizi wanapenda stowaway, wanapenda mteremko kitonga. Yaani wanataka kitonga wao wakikaa, walelewe wafanyiwe kila kitu, ndo wanapenda. Kwa hiyo kama ndo wanapenda design hiyo, basi mwacheni Wema kwa raha zake, yale maini yake fresh. Afu mnaambiwa ng'ombe azeeki maini. Na vile hajazaa anazidi kujiona mtoto Wema huyu. Hey, sitaki wewe uogopi? Mimi naogopa.